Na wachapa sana sana pale napouona peace kali, yani nyuma mbele zimeshona. Nikiingia klabu tu wanatabasamu, kiboko ya warembo mimi nafanya upate hamu. Oh my, oh my, amzakani shika mtoto moto, go down, go down, wakunyala moleni, yani sit down, sit down, tumeshatimba humu ndani, say alright, alright. Kisiri siri basi wanagiza mbili mbili, hata kama mpo wengi mita lipabili, si unamwona yule mtoto anataka safari, na DJ naye anatia unyunyu kwa mbali. Yo, what's poppin'?
Mpaka z mpaka z z, jana tulikula ndi hatari sana bana. Uzo watu behind MSC bang here right now, tuko Zayona Restaurant. Kama unavyoona tunapata vitu vizuri kabisa. Bango ni moja tu, sehemu ni moja, Mbeya Green City, Zayona Restaurant, ambapo unaweza kupata kila aina ya chakula alafu kila kitu kikawa kizazi. Unaona mimi na msanii tumechill hapa 69 all the way kutoka Mbeya. E bana, inakuwaje?
Eh bwana, kama kawa.
Na upoaji wa kodi umezingatiwa nini?
Ya, noma sana.
Maisha fulani ya kisanii mna enjoy.
Kidogo.
Kuna vitu mnaviepuka kukaa sana na watu ile public sana, nyie hamnaga hivyo vitu, mnajichimbia peke yenu peke yenu hivi.
Ya, kwa sababu ndio inavyotakiwa maisha ya usanii, kwa hiyo mimi nadhani tupo sahihi pia, tunafuata wakubwa wanavyofanya na sisi ndio hivyo ilivyo.
Na unakuta msanii sasa, kuna wasanii wengine bana, unamkuta msanii anaonekana muda wote, mara yupo huku anazunguka zunguka, zile hazikati sana kwenye usanii, watu wanakuchukulia kawaida.
Inakuwa inakata sana kwa sababu unatakiwa wewe ni kioo cha jamii, kwa hiyo inatakiwa uzingatie protocol na sheria ambazo zipo kwenye industry ya muziki, sawa? Kwa hiyo unavyokuta msanii anatembea ovyo njiani, barabarani, aidha anaenda wapi, basi inatakiwa ajizuie kufanya hivyo kwa sababu anakuwa anaua brand pia. Yeah.
Okay. Bana, msanii jifiche basi, tunakuona mno sasa kila sehemu wewe tu wigo nini sasa? E bana, majina yako kabisa yani.
Bwana, jina langu kabisa mimi naitwa Festo Juma, ila la usanii kama hivi kikazi Fest 69 au Fest 9 bado.
Hivi beef lenu nyinyi liliishia wapi? Yaani ngoja nianze tu na hilo hayo mabifu. Hayo mabifu yataisha lini? Au na nyinyi mnaiga mabraza?
Kwa nini tusizungumzie EP?
Njoo tuanza kurudi kwanza kwenye bifu hilo. Liliisha au bifu nini?
Mi bifu na bla zangu hapana, kwa sasa hatuna bifu kwa sababu nimeona haitanisaidia chochote kwa sababu blaza ni mkubwa saizi, wewe mwenyewe unaona. Kwa hiyo lazima tumpe heshima, yani Agala People itabidi tu nimtaje jina watu wasikie. Agala People ni mtu mkubwa sasa hivi, pia imekuwa sio level za tena yule.
Okay.
Yani huo ni ukweli ambao watu watapinga, lakini ni ukweli ambao upo. Kwa hiyo inabidi tumpe maua yake na heshima yake ambayo ameifanya, ambayo anaiendeleza mpaka sasa hivi. Mimi namuombea Mungu akasimame pale juu, hata waliokuwa wanamdharau, wanamchukulia poa na nini, wamuone kule ili wajue kwamba ya
Sasa wewe ndo wanasemaga hajui kuimba. Hivi kwanza wanaimba, wanaojua kuimba wakoje na yeye ukoje?
hilo swala. Kwanza nimependa hilo swali lako kwa sababu baadhi muziki wa sasa hivi sio lazima ujue kuimba. Muziki wa sasa hivi unataka ujanja ujanja. Ya, yani unajua ukiwa mjanja mjanja kwenye muziki basi unaweza ukajikuta unakuwa star mkubwa sana. Mimi naona Agala People wanafanya ni ujanja ambao wanao. Kile ni kipaji niseme, kwa sababu sio kwamba mwandishi anaandika sana, ila anafanya mziki unapendwa.
Okay.
Ila anafanya mziki ambao mtu akisikia anasema ya, ni mziki ambao upo sasa hivi. Au wanaosema wanaimba bro, wafanye tu waone, wamesimame kabisa ya yule pale sasa. Mbona hamna? Wapo bro watu wanaimba lakini
Kumbe muziki wa sasa hivi ni rahisi sana. Ah, kweli unakumbuka hata Jaiva, unaona Jaiva anasema tu Jaiva, Jaiva, awe. Kitu unasogea wewe.
ndio hivyo sasa. Kwa hiyo haitakiwi unaandika sana sijui na nini, hapana, ni kutumia akili, promo, weka hela kwenye mziki wako, basi utaona siku zinasogea, hata wewe unajiona kabisa ya saa hizi watu nikipita hey, fulani noma sana.
Niliona mwanangu pia una bifu lingine na Braymusic TZ. Mwanangu heshima bifu.
Bro, labda nikupe siri moja. Mimi ni mtu ambaye sijisifii, lakini mimi nasema najituma sana. Pia namshukuru Mungu kwa hichi kipaji alichonipa. So mimi naamini wao ndo wananianzisha mimi, lakini sio kwamba mimi ndo naanza kuwa tafuta wao. Unajua Braymusic pia naye sikuwahi kuwa mgomvi, ila tu watu wanasikia huku maneno na nini, Anaanzisha jambo kwamba fulani mbona ananidisi na nini. Hapana, hiyo ni watu tu wanatengeneza, lakini mimi na Bly tuko safi, tuko safi. Blaza Agala People pia naye tuko safi, najua ataisikia hii. Kwa hiyo yeah, sina noma.
Bwana 69 sasa hivi ana bifu na yeyote yule. Kwa hiyo nyinyi mnayosema na mabifu sijui mmeenda viral ile mabifu sasa hivi hamna. Hasira sasa umesema ngoja niingie moja kwa moja washikaji wajue mimi ni nani, hasira zangu ziko wapi. Ulianzaje kufanya kitu kikubwa kama hicho mwanangu?
Mi nadhani ni talent bro, kwa sababu nimetoa single nyingi kibao sana na ni ngoma hiti. Yani kama angekuwa ameimba labda tuseme Kontawa au tuseme kaimba msanii ambaye wewe unamjua kwamba ni mkubwa kwenye industry, so zingeenda viral sana. Kwa hiyo nimeona kabisa kwamba sasa naweza nikafanya EP na namshukuru Mungu inafanya poa.
Ina ngoma ngapi?
Ina track kama 6 sasa hivi, ni 6 ya.
6. Ipi inawabeba wenzake sasa hapo?
Ngoma inaowabeba ya nadhani ni Hawatupati.
Hawatupati. Luka kidogo, hebu ichape kidogo. Kidogo tu.
Yeah, hawatupati tena men, tunasoma kwenye rada. Wrong time tunasaka mane so vidada. Hii ni ngoma kesho wana dis dada zao wote wanakula ngada. Right now, right now tunasaka mane, next time tukapate gambe. Everybody, everybody tuna bang na kibegi masnitch, mbona pambe, nipo na wanangwe, wana slide, wana kama wote, mbona shangwe, pisi kama zote za mazabe. Yo yo yo.
La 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 la, tumetulia da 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 da. Bwana ni unyama sana ujue. Ya kipi ambacho kimekukosha zaidi moment ambazo studio kule, moment gani imekukosha zaidi mpaka ukafurahia EP yako?
Mimi nadhani kitu kilichonikosha zaidi studio, nadhani ile EP nilivyokuwa natengeneza nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Medi Rhymes. Yuko saizi ameenda DSM saizi.
Okay.
Ampata management ya, nashukuru Mungu nimefurahi kuona hivyo, wana ni mshikaji wangu sana sana. Kwa hiyo nadhani kipindi natengeneza hii EP bana, tulikuwa naye. Moment ambayo ilikuwa imenikuta, kuna unafahamu bwana masuala ya mapenzi tena, sawa? Kwa hiyo ilivyokuwa imenikuta lile jambo la kutengana na yule mtu wangu ambaye unajua nilikuwa nimemlizia na nini, mwanangu akaniambia oya, sasa hapa pa kwenye hili pigo hili tunapata kitu kikali mwanangu. Nikamwambia hebu tuone. Akatoa idea ya kuna ngoma kwenye list ya track sawa, inaitwa Siamini. Akatoa ile idea pale, nikasema hii tunaruka nayo, afu kwa nini nisitengeneze EP kabisa?
Okay.
Kwa hiyo ndio moment ambayo ilinikuta mpaka nikafanya ile EP. So yeah, imeenda safi.
Imeenda safi.
Ipo safi.
Ma project hayo huwa yanagharimu sana mahela. Hivi mahela wewe unatoa gani? Ukiacha tu muziki, business yako ambayo inakufanya ufanye vitu kama hizo ni nini?
Mimi nina meneja. Nina meneja ya anaitwa Hamzakani. Ya shout out ya Hamzakani Entertainment. Pia nilikuwa na blaza yangu mmoja anayenisupport wa Kunyala Moleni, kama unampata yule, ni mtu wa migodi sana Chunya kule. Ya, kwa hiyo naye pia alijaribu kunionyesha mchango, lakini japokuwa amejiwekeza sana kwenye mishe zake, naye bado ndo hivyo. Ila na appreciate sana Hamzakani kwa sababu anaonesha sana ukarimu na ni mtu ambaye anaamini kipaji changu. Kwa hiyo huo ndo uwekezaji ambao mimi ninao.
Track 6 unaona kabisa wewe ni star kabisa ajaye from Green City, sio?
Yeah. Yeah, man.
Kipi ambacho kinakupa hope zaidi?
Kinachonipa hope bana, mimi nashukuru watu wanafurahia jambo langu. Ya, napofanya watu wanapenda. Maoni pia nayaona. Kwa hiyo inanipa nguvu. Pia ni wasii tu waendelee kunisapoti. Pia kama kuna mtu anataka kuwekeza zaidi kwangu, asichoke kuonekana.
Okay.
Aonekane, awekeze zaidi, kwa hiyo tafanya vizuri zaidi hapo.
Unafanya mziki ambao wengi sana unahisi ni mrahisi, afu wengi hao wanauogopa. Kwa nini umeweka imani hiyo kwenye huo mziki wako na sio mapiano hizi R&B vitu kama hizo?
Blaza, mimi nafanya mziki aina yote. Kwa sababu ndio maana hata ukiingia kwenye EP yangu kuna benga, so kuna afrobeat, kuna trap, kuna hip hop, umeshaona?
Yeah, okay.
Mimi miziki yote nafanya. Yaani wewe nifuatilie vizuri, nifuatilie vizuri. Watu wanaonifuatilia wanajua mimi naimba mziki yote naimba.
Okay.
Sichagui mziki wala si. Mimi nina kipaji bro. Eti sisemi huu mziki nisifanye, huu nifanye. No. Mimi beat yoyote weka na kaa.
Okay.
Ya hata mapenzi, kuna ngoma nimefanya hiti ya mapenzi ipo. Kali. Sahihi, yani ni kali. Yeah.
Ulisha share dem na msanii?
No.
No, sijawahi.
Kitu gani mwanangu nakiheshimu sana kwenye mziki?
Kitu ambacho nakiheshimu kwenye music, mimi nadhani ni nidhamu tu ndio kitu nachokiheshimu sana.
Nidhamu.
Kuwa na nidhamu na watu na mashabiki ndio nachokiheshimu sana hicho ya.
Okay.
Unajua mtu akicheza na kazi yako bana, inaboa sana, inaharibu sana. Yeah.
Hivi unahisi kiki ni chanzo cha mtu kutoboa?
Yeah, sahihi. Sahihi. Hiyo ni sahihi kabisa. Kiki pia ni mchango mkubwa. Ni kutafuta jambo la kiki ambalo litakufanya uzungumziwe. Yeah, inakupeleka viral sana. Kwa hiyo wanaofanya hivyo tuko pamoja. Yeah.
Unatarajia kufanya kiki?
Nitaifanya, lakini nadhani kwanza sasa hivi ni promote kwanza EP kwanza. Ila nitaifanya, ila
Kwa hiyo EP una mpango na mavideo, manini, ma interviews kama hivi, ma radio.
ya nimeongea na meneja Mzakani. Nimeongea na meneja Mzakani, ameniambia kwamba nimpe kama wiki moja nadhani. Yaani tukishaipa muda ya wiki moja, yani nikishampa muda wa wiki moja, na maana atafanya vitu ambavyo sasa vitatakiwa kama ni interview, kupromoti, kupeleka si ngoma wapi, sijui wapi, kote nadhani mpaka wewe zitakufikia tu, yani lazima zikufikie pia.
Kule Bongo nahisi ndo wasanii wanatoboa zaidi kuliko huku kwetu.
Mimi siamini kuwa Dar ndo unatoboa kimziki blaza. Mimi naamini popote pale unapofanya kazi kwa moyo, basi wewe utaonekana tu, kwa sababu saizi media zimekuwa nyingi. Sio lazima uwe pale juu, labda ndo useme, japokuwa pale pana mchango mkubwa kusema media ziko karibu, hizo ni kuepuka gharama sasa.
Okay.
Ehe, kwamba nipo karibu basi hapa mpaka pale nafika. Lakini ukizungumzia ufanye promo, ni vile vile tu unaweza ukaongea nao mablaza kule juu wakakusikiliza, wakikusikiliza na wakiona kazi zako kweli zinafanya vizuri, basi wewe unaenda tu hata kama upo huku. Sasa kule ndo wao watakupigia simu, sasa njoo bwana, ufikie hapa, ufanye hapa, ukae hapa studio hapa, stukizi huyo hapa. Naona bwana.
Wape promise wadau wote ambao wanakutazama kupitia Ambwene Online TV right now kwamba bana mimi hivi na hivi, yani hivi, yani iko hivyo, iwe sawa yani.
Bana, mimi napenda kuambia mafansi kwamba endeleeni kuniamini na wa promise hivyo kwamba nina mambo makubwa zaidi ya hapa. So mimi naamini katika ambacho ninacho, nitawaletea kazi nzuri, video kali, muendelee tu kunifuatilia basi na kunisapoti mdogo wenu au kaka yenu pia.
Wewe mwaka gani?
Blaza, mimi mdogo tu, sio sina umri mkubwa, nadhani 99. Yeah.
99. Eh bana, iko poa sana. No more romance here, we going to sign out. Ciao mwanangu, niko na 69 here. Tumechili, tunakunywa juice fresh, mambo unajua. Lakini kuna time inafika, ogopa sana watu na sio kuogopa vitu, kwa sababu watu ndo wanatengeneza vitu vikuogopeshe.
Cha kufanya, ingia kwa First 69 YouTube channel, basi uandike First 69 bado bana, utakutana na EP inaitwa Wanangu wa Town. Nimeachia tarehe 29, kwa hiyo ni unyama, haina siku nyingi sana, ni siku chache tu.
Wanangu wa town, ka subscribe pale bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Twende zetu sasa. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa anaitwa Eli Mnyama, yani ni mwana pevimbela mage mpelage nengufika tule manyage mwene kuko.